Bwana apewe sifa. Jioni ya leo nina furaha ndani ya moyo wangu, manake nimepata nafasi na kibali cha kusoma maandiko, kumwambia Yesu ni asante na kusema asante kwa ajili ya upendo wake na damu yake ya Kalvari inayoniosha usiku na mchana. Hivyo basi ningependa kumuhimiza mtu kupitia kwa haya maandiko katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, mlango ni wa 5 na mstari wa 10. Maandiko yanasema, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nafurahia sana ninaposoma haya maandiko, manake yananitia nguvu, yananifanya ninazidi kuendelea. Haleluya. Tuamini tu tunapoomba. Baba Mungu uishie milele, mfalme wa ajabu, wewe ni Mungu na wewe ni Baba. Baba yangu, tazama ni wakati mwingine tupo mbele zako mfalme wa ajabu kusema ni asante ni kwa ajili ya wema wako na ukuu wako katika maisha yetu. Baba, tazama tunaenda kujifunza neno lako mfalme wa ajabu. Baba yangu, naomba ufunuo kutoka juu, ukaweze kunena pamoja nasi. Waliokwazwa mfalme wa ajabu, walio wanyonge Bwana wa mabwana ukawainue, waliokoseshwa amani ukawape amani, waliokosa mfalme wa ajabu ukawape Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa ajabu na hakuna aliye kama wewe. Ninakupenda, ninakuabudu. Fungua masikio yetu ya ndani tukaweze kuelewa zaidi kuhusu jinsi unavyonena nasi. Katika jina safi la mwanao Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Amina. Kristo apewe sifa. Nafurahia sana ninaposoma maandiko haya, manake maandiko yananitia nguvu na kunihimiza ya kwamba Mungu wa neema yote, huyu Mungu ni wa neema yote. Yaani si neema kidogo, si neema chache, bali ni neema yote. Wakati ambapo amewaita katika haya maisha, amejua kwamba kuna changamoto, kuna magumu ambayo utapitia, lakini kwa sababu yeye ni wa neema yote, atakuneemesha akusaidie kupita katika changamoto hizi. Bwana asifiwe. Hivyo basi usiku wa leo mimi najifunza ya kwamba sipaswi kukaa chini nikiwaza na kujihurumia katika maisha, manake ninaye Mungu. Na huyu Mungu ni nani? Ni Mungu wa neema yote. Manake kila wakati ananitia nguvu. Nijapolemewa ananishika mkono, ananiinua. Nipitishwapo kwenye moto, atakosa kuondoa moto ndio, lakini atapita ndani ya moto pamoja nami kwa sababu ya neema yake. Bwana asifiwe. Hapa chini anasema ya kwamba mkisha kuteswa kwa muda kidogo. Wow. Inamaanisha ya kwamba katika maisha haya lazima upitie changamoto. Katika maisha haya lazima uone ugumu mahali. Bwana asifiwe. Lakini bado kwa sababu anajua ugumu ambao utapitia, yuko pamoja nawe. Anasema kwamba atafanya nini? Ya kwamba yeye mwenyewe atawatengeneza. Oh, Bwana asifiwe. Katika maisha haya tunatengenezwa tu na Mungu. Haleluya. Ni Bwana tu ambaye atakutengeneza na hakuna mtu mwingine atakutengeneza ila ni yeye tu. Kristo apewe sifa. Haleluya. Bwana atakutengeneza yeye mwenyewe na sio mtu mwingine ambaye atakutengeneza. Awathibitishe katika mataifa. Praise God. Tunataka kujithibitisha katika mataifa. Huwezi jithibitisha wewe mwenyewe, ni lazima uthibitishwe. Hivyo basi Bwana asema ya kwamba yeye ni wa neema yote na atakuthibitisha. Haleluya. Na kisha hatafanya tu hivyo na kuache, atakutia nguvu. Bwana asifiwe. Ukiwa na nguvu za Bwana, ukiwa umejazwa nguvu za Bwana, ukiwa unatembea katika njia za Kristo, basi hivi vyote vitakuwa vyepesi sana katika maisha yako. Ukimwamini tu, ukimwamini tu. Haleluya. Hivyo basi pata changamoto mahali ulipo, useme ya kwamba siku ya leo nitaamka na nitembee katika haya maandiko.
Manake huyu ni Mungu mwenyewe amenena, sio mimi. Hii ni Biblia na ni maneno yake ambayo ameyanena, bali sio mimi nimenena maneno haya. Bwana asifiwe. Hivyo basi tutamani sana kutenda jinsi ambavyo Mungu anataka. Kwa hivyo tunapaswa tu kumwamini Bwana, kutembea katika njia zake na kufanya jinsi yeye mwenyewe anapenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, maandiko haya yanatutia nguvu. Kila mmoja mahali ulipo najua kwamba yanakutia nguvu. Hivyo basi tuombe ya kwamba Mungu atazidi kutuneemesha katika maisha, kwa sababu maisha haya si rahisi. Sio rahisi kuamka asubuhi, umelala usiku na amka asubuhi ukiwa hai. Sio rahisi. Ni kwa neema tu. Ni kwa neema tu ya Bwana. Ni kwa neema yake tunaishi. Haleluya. Haleluya.